Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi. Na hapa leo tupo katika mambo ya uganga wa jadi. Uganga wa jadi kuna mambo mengi sana ya uganga ambayo yanafanyika, lakini siku ya leo nimeona nikushirikishe jambo. Hapa nipo katika kufanya kafara. Kuna watu ambao wana matatizo yao ambao wametaka kuja kufanyiwa kazi zao. Na kazi zao imeonekana lazima ziweze kufanyika sehemu ya bahari ambako kuna bahari. Kama unavyoona hapa nipo katikati ya nyota na bahari huwa inakuja kutoka hapa kuja itafika mpaka kule. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kuweza kumsafisha. Kuna mtu ambaye yuko nje ya nchi, yuko Marekani. Huyu mtu anataka kusafishwa nyota yake, kung'arishwa. Sasa tunamng'arisha vipi? Tunakuja sehemu kama hii, tunapiga nyota kubwa kama hivi, tunaweka uganga wetu katikati, kisha tunaandika jina la huyo mtu. Kwa hiyo tunapofanya hivi, haya maji yanapotoka baharini kuja kuifuta hii nyota yenye jina la huyu mtu hapa, ina maana kwamba ndio tunamsafisha nyota yake huko aliko. Ndio tunamfungulia mambo yake na majambo yake. Tunamfungulia karama zake na vipaji vyake. Huyu mtu kama ana mambo yake ya biashara hayaendi vizuri, hii nyota itakapofutwa na maji na jina lake na nyota iliyoandikwa hapa, maana yake ni kwamba yeye anakuwa ameshatakaswa. Lakini si kwamba anachora tu nyota na jina lake, hapana. Kuna mambo ya kiganga ambayo yanakuwa yamefanyika hapa. Na mambo hayo mara nyingi inakuwa ni mambo ya kiganga, manuizi, matabano na vingila ambavyo vilivyokuwa vimefukiwa katikati kwenye sehemu hii tuliyofikia uganga. Lakini pia kuna kitu hichi hapa. Hichi kitu unachokiona inaitwa mpangaa ya bahari. Hii mpangaa ya bahari ni uoto ambao unaota chini ya bahari. Hili linapokuwa unalipata hili linakuwa ni dawa kubwa sana ya kuweza kusafisha nyota. Na kinachofanyika ni kwamba tunaliandika jina lake kisha tunalifagia. Kama hapa tulipoliandika kisha tunalifagia hivi. Kwa hiyo tunapofagia hivi, maana yake tunakuwa tunamsafisha kule alipo. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto napenda kukwambia popote ulipo nchi yoyote, tuna uwezo wa kukupa matibabu huko uliko. Kama mambo yako yanakuwa yamefungwa, tunaweza kuja baharini sehemu kama hivi, tukaandika nyota, tukafanya vitu vya kiuganga, tukachukua mpangaa na pagatisi ya bahari kama hii, tukaweza kuwa tunalifagia jina lako huku tulikuwa tunanuia yale matabano ya kiganga. Tunapofanya hivyo, maana yake tunakung'alisha nyota yako huko Marekani, huko China, huko Dubai, huko Kenya, huko Uganda, huko Kongo, popote nchi yoyote ulipo duniani, Dr. Mandoto nina uwezo na karama ya kuweza kukufungua kama hivi na uganga kama hivi, nikakusafisha nyota yako kama hivi, nikaiandika ufukweni mwa bahari, tukaweza kuifagia na mpagatisi na pangaa ya bahari kama hii kwa lengo la kuweza kukutakasa. Kwa siku ya leo sitamtaja jina, kuna ndugu yangu yuko Marekani na amenitumia pesa zake na sadaka zake, na nimekuja hapa baharini nimeshafanya kafara zake. Kwa hiyo tupo hatua ya kuweza kuifagia nyota yake, kumfungulia riziki zake, baraka zake na nuru zake, ili kama hafanikiwi basi atafanikiwa, kama mambo yake hayaendi vizuri atakwenda vizuri, kama hapati kazi atapata kazi, kama vipato havionekani vipato vyake sasa vitaonekana kwa baraka na nguvu za masharifu waliopo baharini na mizimu ambayo inayotawala kwenye uganga huu. Na ndio maana unaona tumechora duara kubwa, maana tukimaanisha hii ni dunia, tukaja tukachora nyota katikati, maana yake huu ni utawala, tukaja tukaandika na jina lake, maana yake ni yeye tunataka atawale. Na unaona kama hivyo mahali maji yanapokuja baharini hivyo yanaendelea kufuta na kuweza kuifuta nyota hii. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto, shirikiana na mimi uone namna tunavyoweza kuangalisha nyota watu walioko mbali ambao hawapo kilingeni kwangu. Abwe fungula we fungula haya e fungula mwana uganga fungula oe nane fungula e fungula haya e fungula e Marekani na fungula fungula e fungula haya e fungula haya fungula e fungula chakwila mwana uganga chakwila haya e chakwila bwawe uganga chakwila oe nane chakwila e chakwila uganga ne tanga chakwila o chakwila haya chakwila haya e chakwila e chakwila ambwe sozelo nyani ya kumlonga kaika mlomo mwesila asoze nyani ya kumlonga kaika mlomo mwesila uko Marekani nani ya kumlonga kaika mlomo mwesila haya e nani ya kumlonga kaika mlomo mwesila ambwe pepa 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 kazimu kagone kumoso na kulume fungu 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 namba fungula fungula nkondo fungula ng'ombe haya e fungula ng'ombe zikadie fungula mzimu wagone fungula ng'ombe zikadie fungula pepa zimu kagone kumoso na kulume. Kwa hiyo hii ni kafara ambayo iliyofanyika kwa lengo la kumng'alisha nyota mtu aliyokuwa yuko mbali. Wewe ndugu yangu ulioko nchi yoyote, uko Marekani, uko Dubai, uko Kongo, nchi yoyote duniani, tuna sehemu zetu za asili kama hizi ambazo tunazokuja kupiga kafara zenu. Ndio maana kama mtu amekupa ngamia akija akichinjwa hapa, tunaandika jina lake na nyota yake, tunamtakasa. Tunaweza kukutakasa wewe usiopata kazi, wewe riziki zako zilizokuwepo ngumu.
Wewe ambaye una ugomvi na watu, unafukuzwa kazini, kazi upati, watu wanakuchukia, tukija tukikufanyia kafara kama hizi baharini utapata kufanikiwa. Usife na matatizo wala usisumbuke na matatizo. Dr. Mandoto nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kwa majina mimi ni Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, na leo nilikushirikisha kazi niliyokuwa nikiifanya baharini ya kumng'arisha mteja wangu nyota ambaye aliyokuwa yuko Marekani, na mmefanya hivi nikashare na nyinyi kwa ajili muweze kupata elimu, tukiwaambia tunaweza tukakutibu popote ulipo ili uweze kujua tunafanyaje kazi. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Kama una maoni, una jambo lolote unataka kujua, unataka kujifunza jambo lolote, pia mimi ni mtu mtaalamu ambaye naweza nikakupandisha uganga. Kama una majini wa uganga wanakusumbua, tunakuja tunakupatia uganga na unaweza kuwa mganga na wewe. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.